Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Baba, asante kwa ajili ya ushuhuda mfupi, na sasa tunataka kuzungumza maneno yako. Naomba ukatuhudumie upendavyo kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Jana kwa ufupi sana nilizungumza neno moja ambalo linasema nguvu ya kushinda utumwa. Na leo nataka nizungumze neno moja ambalo linasema kanuni tatu za kushinda utumwa. Amen. Na nilizungumza jana kwamba tunaposema utumwa ni hali ya mtu kuishi maisha yasiyo ya kwake, maisha ya chini ya amri ya utawala wa mtu asiyekupa uhuru. Yaani unaweza ukawa una mali, una vitu, unakula, unakunywa, lakini ili ule ni mpaka uambiwe kula. Usipoambiwa kula hauruhusi, hauwezi kufanyaje? Kula. Haya, ili utoke nje ya geti ni mpaka uambiwe toka. Usipoambiwa toka, ukitoka unakosana na mwenye nini? Mwenye umiliki na wewe. Bwana atusaidie sana. Na jana nilizungumza mfano mbaya kweli. Nikasema mfano wa wafanyakazi waajiriwa. Wale ni watumwa wa wale wanao waajiri. Sio kwamba na watukana, hapana. Huwezi kufanya kinyume na aliyekuajiri anavyotaka. Ukifanya kinyume na aliyekuajiri anavyotaka, tangu hapo wewe na mwajiri wako mtafukuzana hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijui wewe unanielewa vizuri. Kwa hiyo utumwa sio kwamba ulishagaisha. Kuna sema tu makali ya utumwa kwa uhuru tulioupata wa serikali ya Tanzania kupitia baba wa taifa na wenzake, utumwa ulipungua sana. Ila mpaka sasa upo. Bwana asifiwe sana. Upo. Na rafiki yangu mmoja ni askari wa polisi, huwa tunahubiri naye sehemu mbalimbali. Siku moja tukawa tumepanga twende kuhubiri mahali fulani. Wakati tumepanga, tumeweka ratiba vizuri, bajeti yetu imekaa sawa sawa, na mkutano tumeandaa wenyewe. Safari ya kwenda ni kesho. RPC akampigia simu akasema hakuna kwenda huko, wewe utaenda Arusha. Nikaona askari akanyong'onyea, akaniambia Katekela, hatwendi huko, nimeamrishwa niende Arusha. Nikamwambia sikiliza mtumishi, sikiliza, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Akasema wewe tapoteza kibarua. Akaenda Arusha. Bwana asifiwe sana. Si ni utumwa? Huwezi kuwa huru kufanya kile unachokitaka, ila utakuwa huru sawasawa na maelekezo ya nani? Ya mwajiri wako. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini tunajifunza somo hili? Kuna utumwa mwingine unaitwa utumwa wa kiroho. Na huu ndio mbaya sasa. Bora hata huo utumwa wa kimwili huo wa kuajiriwa wenyewe una faida, maana tunaishi vizuri. Lakini utumwa wa kiroho ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa maisha, ni hatari kwa jamii yako. Maana anayekutumikisha Ni mtu usiyemuona, ni mtu usiyemjua, na anatumia nini kukutumikisha huwezi jua, ila unajikuta ni mtumwa. Tena unaweza kuwa mtumwa kwenye nchi ya kwako mwenyewe, pesa ya kwako unapangiwa matumizi. Bwana atusaidie sana. Kuna mtu mmoja nilimwombea kule Mwanza. Yule baba aliyatafuta maisha tangu mwaka 1992. Akaanza kuuza karanga Igoma, karanga anatembea nazo Buzuruga, karanga anakuja nazo Mabatini, anaenda nazo kule Mji Mwema, anaenda nazo, anaenda analima vibarua, analima vile vipimo, analima. Akahangaika we 2004 akapata kahela kidogo, akaanza kufungua kabiashara kidogo kidogo. Ameenda 2012 Mwenyezi Mungu akamfungulia njia, akawa na biashara kubwa, akajenga nyumba, akawa na magari, watoto wanasoma. Ile anasema sasa nimeteseka miaka mingi, acha nipumzike na mimi nile. Oho, kisukari ndi, presha ndi, hajakaa sawa, homa ya ini ndi, miguu imevimba, toki hata nje, hoi. Na bado akilala anaota yuko baharini, anaogelea tu, anaogelea. Mara anakula nyama mpaka anaamka na shombo ya nyama ndotoni. Mambo yakawa ni vurugu vurugu. Dakika za mwisho hospitali sasa pale Bugando, madaktari wanasema tumeshindwa, ini limeathirika 87%. Rudi nyumbani mtumishi, ili ndugu zako waanze kukufanyia maombi. Na ukiona daktari anasema tumeshindwa, rudi nyumbani uombewe. Ujue ni sala ya mwisho ya kwamba Bwana mtwae salama. Yule baba akiwa amerudi, kumbe mashauri ya daktari ndani yake kulikuwa na mkono wa Mungu. Baba yule anarudi nyumbani, kumbe mtoto wake mmoja ni rafiki yetu, tunatumika naye pamoja. Tumekwenda kuzurura zurura kushangaa mji wa Mwanza, tukampigia simu, nataka nije tukusalimie tupajue kwako. Akasema niko nyumbani baba, anaumwa sana, njoo. Nafika kucheki, nakuta baba si mgonjwa ila ni mtumwa. Nikamwambia mbona huyu mzee hayupo huyu? Mbona hiki ni kivuli sio mtu? Mke wa mtu analia tu, watoto wanalia. Nikasema acha tuite mtu halisi. Tulipoanza kuukataa ule utumwa, fukuza zile nguvu, tukaanza kumuita mtu halisi. Dakika chache wakashangaa jasho inafumuka kwa yule mzee, anapumua kwa mbio, kwa kasi kidogo. Hey! Vipi mzee, unajisikiaje? Nimepona. Akaamka mwenyewe akaanza kutembea. Kitu kilikuwa hakipo. Wale watu wakaanza kushangaa. Na yule rafiki yangu tulisomaga naye tu, na alikuwa hajui ndani yangu kuna nani. Akasema, wewe ni yule Amiel Katekela, wewe tulisomaga naye yule, ulikuwaga unakunywa pombe wewe mvuta bangi, umekuja kusaidia baba yangu. Nikasema sio mimi, Kristo Yesu anatuondolea utumwa. Yule baba akapona. Nikamwambia mzee, hizo dawa ulizopewa na madaktari weka pembeni, maana wewe hukuwahi umwa. Shetani alikutumikisha dhuluma ili usifurahie maisha yako. Tulia sasa ukauone wokovu wa Bwana. Mpaka leo yule mzee alienda kuhakikisha nakuta hiyo homa ya ini haipo, Lile tumbo lililokuwa limeshajaa sasa hivi lilishapoa. Na sasa hivi anafanya biashara zake pale Mwanza, maisha yako vizuri. Amefungua na pharmacy pale Ushirombo, anaendelea na maisha. Na Mungu yuko pamoja na yeye. Kwa hiyo utumwa wa kiroho ndio utumwa mbaya kuliko utumwa wote. Bwana asifiwe. Naomba tujifunze kidogo pamoja habari za huu utumwa, halafu tumshinde shetani kwa jina la Yesu. Sema amen. Wangapi tuko pamoja? Tunakubaliana tujifunze pamoja? Ubarikiwe sana. Jana tulisoma andiko katika kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Habari ya kijana mmoja aliyeitwa Gideon. Huyu Gideoni alikuwa mwana wa baba mmoja aliyeitwa Joash, kabila ya Manase. Hawa ilikuwa ni watu waliodharaulika katika Israeli kwamba ni maskini. Lakini wakati Israeli inaingia kwenye utumwa, Joashi huyu alikamatwa na Wamidiani, akafanywa kuhani wa madhabahu ya Baali. Na zile ng'ombe za Wayahudi ambazo zingechinjwa kama sadaka kwa Bwana Mungu wa Israeli, zikageuzwa zikawa kafara ya Baali inayomaliza wana wa Israeli. Gideoni ndani ya moyo wake akawa na uchungu, kwa sababu Mungu wanasikia habari zake, lakini kanyamanza, hawasaidii. Badala ya furaha, fedheha ya utumwa imewatawala. Wamekuwa ni watumwa katika nchi yao. Lakini tukasoma maandiko haya na tukaiona tafakari ya Gideoni. Gideoni ndani mwake alikuwa anasema neno moja: yuko Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, aliyetetea baba zetu kwa mkono wa Musa wakatoka Misri wakafika hapa Kanaani. Aliwaepusha na mambo mengi. Kwanza alilipiga jeshi la Farao, pili akapasua bahari ya Shamu, tatu akawapa chakula jangwani, akawapa nguzo ya moto inayowalinda dhidi ya adui zao, akawapa ukuta wa wingu angani uliozuia jua lisiwapige, akawapiga adui zao wengi na taifa likapita salama. Akatoboa mto Yorodani ukapasuka, ikapatikana njia wakavuka. Akasimamisha jua masaa mengi zaidi ya 24. Israeli ikapigana na adui mpaka ikawamaliza, wakaingia nchini humu Kanaani kwa ushindi. Huyo Mungu bado ni Mungu wa kweli. Kwa nini leo hatusaidii? Ametuacha kwa sababu ya dhambi za baba zetu, ametuacha kwa sababu ya uovu wa baba zetu. Lakini pamoja na hayo, Gideoni akaamini, akasema huyo Mungu saa yoyote atatokea kwetu, na kama akitokea, haijalishi tunatumikishwa namna gani, utumwa wetu utaisha hapo hapo, na utakapoisha huo utumwa hatutateseka tena, ila tutaishi na matumaini ya Mungu wetu. Lile tumaini la Gideoni pale akaanza kuweka maamuzi. Maamuzi yake akasema hivi: kuanzia leo mimi ng'ombe zangu hazitakuwa sadaka ya Baali, nitaficha kwa ajili ya Mungu wangu, wala nafaka yangu haitakuwa chakula cha Wamidiani, nitaficha kwa ajili ya furaha ya Mungu wangu. Akachimba shimo, akaanza kukata ngano, anaenda kuficha shinikizoni. Wakati anaanza kuficha, pale pale kwenye msimamo, malaika wa Bwana akashuka akamwambia Gideoni, Bwana yuko na wewe, e shujaa. Jamani, haleluya! Nguvu kubwa ya kutoka kwenye utumwa huwa ni tafakari yenye manufaa, lakini pia maamuzi yenye msimamo wa kimaisha juu ya hatima yako ya rohoni. Bwana asifiwe. Wengi tunakosea sehemu moja Tunakiri kushindwa hata mahali ambapo Mungu angetupa ushindi. Na nataka nikwambie mwana wa Mungu, hakuna siku hata moja shetani aliwahi kumshinda Mungu. Haipo. Haipo na haitakuwepo. Hakuna historia ya shetani kumshinda Mungu. Hata kama shetani atatisha namna gani, anaga historia ya kumshinda Mungu. Tuweke msimamo kwa Mungu. Daudi alisema, nilikuwa ni kijana, hata sasa nimezeeka, sijawahi kuona mwenye haki amefanyaje. Amen. Bwana asifiwe. Wanadamu tunachoka, wanadamu tunashindwa. Mungu hawezi kuchoka, hawezi kushindwa. Tuweke msimamo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa huu ushindi na jinsi ya kutoka kwenye utumwa, ili tuweze kushinda utumwa wa uharibifu wa kishetani kwenye maisha, kuna kanuni tatu. Kanuni ya kwanza, jiwekee msimamo kwa Mungu na utafute kulijua sana kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapojiwekea msimamo juu ya vile unavyomjua Mungu, ndivyo Mungu naye atajifunua kwako sawasawa na vile unavyomjua. Na Mungu ana tabia moja hii, vile unavyomfuata na yeye ndivyo anakufuata. Vile unavyompenda na yeye ndivyo anakupenda. Na anavyokupenda ndivyo anakuokoa. Anavyokupenda ndivyo anavyojitukuza kwako. Mimi nilikuwa nawaambia watu fulani wakashangaa. Nikawaambia hivi, tangu mwaka 2020 mpaka leo sijawahi kuomba maombi kwamba Bwana naomba ulinzi, unilinde wachawi wasije kuniroga. Sijaombaga tena ulinzi juu ya wachawi, tuchawi, takataka hizo, nyankarakata. Mimi niogope wachawi, takataka hizo, mende kunguni, viroboto? Hamna. Mungu niliye naye ni kamanda kuliko wachawi. Sina muda wa kuomba ulinzi kwa sababu ninajua nilipo yupo Bwana. Nikikanyaga kakanyaga Bwana, nikiongea kaongea Bwana, nikisema kasema Bwana. Na kama kasema Bwana, hakuna kitakachokuwa juu yangu kisichoruhusiwa na Bwana. Kuna mtu ananielewa? Tuko pamoja eh? Mwambie mwenzako, jiwekee msimamo vile unavyomjua Mungu, itakulinda hata usipoomba. Bwana asifiwe. Sina maana ya tusiombe, tuombe ila kwa manufaa, tuombe ila kwa msimamo. Kuna vitu vingine shetani anatuonea ingawa tunaomba. Unaomba na unapigwa, unaomba na unarogwa, unaomba na unaibiwa. Hebu tubadilishe mfumo kidogo sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Mimi nakwambia mbinu hii kwa sababu nina experience, maana nilikuwaga huko huko kule kule nilikokuwa, watu tulikuwa tunawashindwa kuwasumbua wakati tunamtumikia shetani, walikuwa ni watu sio waombaji. Muombaji anaweza kuomba na akapigwa, ila ni watu wenye msimamo wa imani kwa Mungu wao. Hao tuliwashindwa. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, maombi huwa ni kitu kinaitwa ushawishi wa kimungu kufanya kazi na wewe. Lakini imani ni command, ni amri ya Mungu kufanya kazi na wewe. Yaani maombi anamwambia Mungu, naomba ukuje, naomba kuja.
Ambapo anaweza kusema nitakuja au siji au nakuja. Sawa eh? Ila imani, aise, njoo, amka hapa, njoo. Haya, anakuja na anakuja, maana asipokuja atakuwa ameliharibu jina lake. Maana Mungu ni imani. Bwana asifiwe. Na imani ili ifanye kazi, jiiweke nguvu ya msimamo. Bwana asifiwe. Naomba tusome andiko moja kwenye kitabu cha Zaburi. Mimi sitasoma kama vile padri alivyosoma. Mimi nasoma kiinjilisti eti. Bwana asifiwe sana. Eti wewe utataka nikimbie hii kwa sababu kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari ule wa 14 hadi wa 16. Biblia takatifu inasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumuweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Hii ni hoja ya Mungu anamjibu Daudi, ambapo ukianza mstari wa 10 alikuwa anaeleza Daudi habari ya wokovu wa Mungu juu ya watu wake. Akasema hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni, yani magonjwa, hayatakaribia hema yako. Roho Mtakatifu ananiambia tusome pamoja huo mstari wa 10. Hebu naomba uisome hiyo Biblia. Isome Biblia. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia anataka afanye. Itamke hilo neno pamoja na mimi kwa imani. Hebu naomba tusome 1 2 3 mstari wa 10. 1 2 3 tusome. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. 12, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 13, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Maneno haya ndiyo nguvu yako, ndiyo ushindi wako dhidi ya utumwa wa aina yoyote. Haushindi kwa nguvu zako. Bwana ataagiza malaika kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Wanaonielewa sema amen. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya ushindi na namna ya kuushinda aina yoyote ya utumwa wa rohoni, weka msimamo wa kiimani kwamba Bwana ninayemjua mimi bado atanisaidia. Bwana ninayemjua mimi lazima atanitetea. Bwana ninayemjua mimi hataacha nafsi yangu iangamie. Aliyeokoa wengine hatoniacha na mimi, yupo kwa ajili yangu. Haleluya. Hata kama tatizo lako ni la mauti, haufi. Kataa kufa kwa jina la Yesu. Acha kukiri mauti kwa jina la Yesu. Tangaza msimamo, mimi ni mzima. Mwaka jana nilienda kuhubiri mahali fulani, nikajioverdose kuendesha gari. Nikatoka kwetu huko Geita mpaka Dar es Salaam. Nikapiga mkutano Jumanne mpaka Jumamosi. Jumamosi ni usiku kwa usiku nikarudi Geita. Nikafika Jumapili nikaanza mkutano. Nikahubiri mpaka Alhamisi, nikaanza ruti nyingine mpaka Dar es Salaam.
Nikapiga injili Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Jumapili hiyo hiyo nikapiga ruti nyingine mpaka Singida. Nikapiga injili pale tena, nikatoka Singida nikaja Morogoro. Nilivyopiga injili, kumbe ile bize na AC ya gari, mapafu yakafloti, nikakosa hewa. Nikaugua ghafla, nikawa kupumua haiwezekani. Napumua. Sasa nimeenda kwenye jukwaa la watu, na ule mchungaji aliyenialika alikuwa ni mchungaji mkubwa, kiongozi mkubwa. Nikaanza kuwaza, Kristo Yesu, nikifa hapa watasema Katekela ameliwa kafara na huyu mchungaji. Mungu nifanyeje? Nifunike basi nikafie kwangu. Nikatoka hapo, mkutano nimemaliza kwa shida. Narudi nyumbani, hali inazidi kuwa mbaya. Mwisho mke wangu pamoja na washirika wakashauriana, huyu tumpeleke hospitali, atakufa huyu. Nilivyofikishwa hospitali, madaktari majibu walioniambia niliogopa. Wakasema wewe una asima sugu, pia hii ina dalili mbaya za pumu, wewe muda wowote unaweza ukafa, maana mapafu yameshaanza kufanyaje, kutuna, yamejaa ukungu. Hautakiwi kwa mwaka mzima kukaa mahali penye baridi, hautakiwi wala kukaa bila koti. Nikasema hapa sasa nitahamia da sasa kwenye joto. Wakati ninawaza, akaja dokta na likitu kama lile la corona lile la kupimia joto, akanipa, akaniambia weka kwenye pua. Nikakamatisha, nikipumua nikivuta nakuwa kama na nafuu. Akaniambia maisha yako yote utakuwa na hili dude. Nikasema milele Na dawa za haraka. Akaniandikia dozi 380,000. Kwa kuwa nilikuwa na vihela nikampa, chukua. Nilivyompa ile hela akanifungashia, yani unaona ile bahasha ile kubwa ya kuwekea barua, ikajazwa ikapigwa na pini stapler. Akanipa ya kwanza, akanipa na ya pili ndogo yake. Akasema kila siku wewe hakuna kufunga, ni vidonge vidonge, na wewe ukiacha kumeza utakufa. Na ukiona kifua kinabana, ili dude liweke wapi? Puani, likusaidie kupumua. Nikarudi nyumbani nimenyong'onyea. Nafika tu mke wangu akaanza bize kwenda kuhemea, apike chakula eti nile ili nimeze dawa. Wakati anaenda kutafuta hizo, alete hivyo chakula nile nimeze hiyo dawa, moyoni nikapata tafakari, hii asima na Katekela wapi na wapi, pumu na Katekela wapi na wapi? Tangu nizaliwe sijawahi kuisikia hata kwenye ukoo wetu. Leo ianze na mimi. Nikasema hapana, hiki kitu hakiwezekani. Imani ikasema Bwana anayefungua wengine hatoshindwa kunifungua. Simezi hizi dawa. Nikamwambia mke wangu, kuanzia sasa nina maombi ya saa 24. Hicho chakula kula mwenyewe. Alianza kulia akijua labda ni mapepo yamenirudia, yanataka kuninyonga sasa. Akasema, wewe kama nisingekuwepo hospitali ungenidanganya, na kama dokta asingenionya mbele yako tungeacha, lakini maelekezo, mimi sitaki kuwa mjane saizi, tafadhali kunywa. Nikasema sinywi. Alilia akasema, sasa kama umekataa basi bora mimi niende kwetu. Nikasema kama nataka kwenda nenda tu.
Ila utaenda afu utarudi utanikuta. Ni nini? Imani, msimamo. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri? Nikaanza kuomba. Naomba nini? Bwana, nimeona sio kwamba sina ugonjwa, najisikia naumwa, na kila dalili niliyoambiwa ni yenyewe, ila imani nilionayo sikiri kwamba nina asima, sikiri kwamba nina pumu, ninakiri Kristo aliye uzima ana uwezo wa kuniponya opposite na hizo dawa. Sijui unanielewa? Bwana asifiwe. Ile imani ile, sikumeza dawa. Masaa 24 yakapita, nikanywa chai, nikatoka hapo, nikaanza kutembea. Huwa mimi na tabia ya kuomba huku natembea, natembeaga na kikaratasi, nimejaza mahitaji ya watu huku, nimejaza mahitaji ya watu huku, naenda tunamsoma huyu nani na bin fulani vitu fulani ana shida hii, Bwana iwe saa 5 usiku saa ngapi, utakuta mimi naongea peke yangu tu barabarani, kumbe naomba. Sasa nikiwa natembea nikasikia yani hapa kama puani kuna miruzi inapiga, nikipumua nasikia zwi zwi zwi, najiuliza hii miruzi ni nini? Kidogo nikaona kama nimekabwa, nikafanya nilivyofanya tu nikasikia kama kakitu hapa kanalia pa, kile kilicholia tu pa, nikashangaa napumua vizuri. Tangu hapo, oho, bendera chuma, mlingoti chuma, mpaka saizi baba paroko nakwambia, ukija kwangu yale maboksi ya dawa bado yapo. Yaani yako na stapler yake vile vile, sijafungua hata hiki, na karatasi ya daktari imo mule. Sijaachana. Nikasema this is testimony. Huu ni ushuhuda. Kila mtu nitakuwa namwambia, Bwana, unaona Katekela nilipataga hii, ila Bwana alinisaidia. Bwana asifiwe sana. Paka leo sina asima yoyote, sina hiyo pumu, wala lile likipimo lenyewe halifanyi kazi kwangu, na wala sitampa mtu. Nasubiri wakati ukifika nilichome moto na madawa yake yote, maana mimi sio mgonjwa. Bwana asifiwe. Bwana aliniponya. Ninataka nikwambie maneno haya. Bwana atakuponya. Bwana ataondoa huzuni yako. Hatoruhusu msiba kwako. Yale magumu kwako sio magumu kwa Mungu. Jiwekee msimamo wa kiimani. Haleluya. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri? Wakristo tuliookoka, ili Mungu atembee na sisi, tujiwekee msimamo. Ayubu akaongea kwa Mungu katikati ya majibu, katikati ya hasara, katikati ya kupoteza kila kitu, akaongea maneno ya kibabe. Lakini mimi ninajua ya kuwa hakika mtetezi wangu yu hai. Tena ninasema iko siku atasimama juu ya nchi. Nataka nikwambie mtetezi wetu yupo anaishi. Hatoacha uaibike, atakusaidia. Punga mkono kwa Bwana, sema amen. Mwaka fulani babangu mimi alikufa, tena akafia madhabahuni. Alivyofariki mzee alikuwa ni pastor. Alisimama tu pale akasema, Bwana awabariki kanisa, muishi vizuri na watoto wenu, tusipoonana duniani tuonane mbinguni. Akaenda akamwambia mke wake ambaye ni mama mchungaji, karibu njoo. Akaja mama mchungaji mpaka pale, akamwambia endelea kuhubiri. Mama mchungaji anawaza, nitahubiri nini mimi? Mhubiri ni mchungaji.
Na anakataa kuhubiri. Mchungaji anafika kwenye kiti chake cha mchungaji, tukasikia anaunguruma kidogo na shingo na mate anatoka, mikono. Sasa mtoto wake mchungaji Katekela, nikakimbia kumcheki baba ni nini. Unajua hii madhabahu tunaiogopa, tunaiweka na beria, ni kwa sababu ni amani na salama. Kukitokea pakachangamka huku, kwani utakumbuka kama pana beria? Utaruka hadi hapa, utajikuta huko kule ulishaokoa mtu. Mambo mengine ni baadaye. Bwana atusaidie sana. Nikaruka, maana huyu kweli ni mchungaji, lakini ni baba. Akifariki mimi nimepoteza baba. Nikafika pale, kamata baba, kemea pepo la mauti. Wapi? Nikamwita mzee wa kanisa, njoo mzee. Akaja akasema, huyu hii itakuwa ni mshipa tu umeshtuka, tumbebe tumpeleke ndani akalale. Tukambeba hadi kwenye nyumba ya mchungaji, tukaleta godoro, tukamlaza kifudifudi, kaweka mto huku na huku, tukamfunika kidogo shuka, tukaenda kwenye ibada. Tumepiga maombi, ilikuwa jioni, muda huo ilikuwa saa 10. Tumepiga maombi mpaka saa 12. Ile ibada ikaisha. Mimi nikasema sasa hebu nikimbie kabla ya yote nikajue hali ya baba ikoje. Nafika kule nakuta tulivyomlaza ndivyo yuko hivyo hivyo. Sasa kilichotokea, yani kilichoongezeka ni kwamba alifumua macho yakawa hivi, ulimi ukatoka hivi, na mikono imeshakuwa hivi, alishakuwa mweusi ti. Ukimgeuza hivi anarudi hivyo hivyo, ukiunyosha mkono hivi unarudi hivyo hivyo, miguu ilivyonyoka hivyo hivyo, ukijaribu kuikunja haikunji, ukijaribu kukunja kidogo unakunja afu inajikunjua na ganda vile vile. Nikajua huyu alishakufa. Nikaita mama, njoni mmuone baba. Walipokuja ndo wakanimaliza kabisa. Mchungaji! Nikajua tayari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Acha tuanze kelele. Kilio, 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 kilio. Kaka yangu akachukua simu, kaanza kupigia wachungaji wenzake na baba. Jamani, kuna habari mbaya huku, baba yetu ametuacha. Madaktari wakapigiwa, polisi wakapigiwa, waje. Na kweli wakati huo na mimi kwa vile nilikuwa kazini hapo, wakanipa ushirikiano, kagari yako kakaja ka polisi kidogo na ambulance kaja ichukue mwili wa marehemu tupeleke maiti mochwari. Kabla ya kupeleka, mimi rohoni pakagoma. Nikasema mbona imekuwa ghafla sana hiki kifo cha baba? Wakati na tafakari, kuna andiko moja likaja akilini mwangu. Lile andiko ngoja nilisome. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Lisome. Tulisome. Amosi. Amosi, ukitoka kitabu cha Danieli unaingia Hosea, ukitoka Hosea unaingia Yoeli, ukitoka Yoeli unaingia Amosi. Amosi sura ya 3 mstari wa 7 inasema hivi, umefika? Umepafika? Biblia inasema hivi, hakika Bwana Mungu hatofanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Sasa mimi nilipopata hilo neno nikasoma, akili ikashituka. Kwani baba kufa si ni jambo gumu? Si ni neno? Mbona mimi Mungu hajaniambia? Au mimi sio mtumishi wake? Nikaanza kujitafakari, labda nina dhambi Mungu hajaniambia.
Nikajipeleleza, nikajisema au sio muda wa kujitubisha, ngoja niache hiyo kwanza, nijaribu kutafuta labda watumishi wa Mungu kuliko mimi. Nikaanza kupigia wachungaji wale wale wanaoambiwa msiba. Nikamuuliza wa kwanza mpaka wa 19 swali moja, Mungu amekwambia kama baba anakufa? Na hapana, hapana, kwani kuna nini? Nakata simu. Mwisho nikagundua Mungu hajasema. Sasa nikashituka, kama Bwana hajasema, nani kamuua baba? Kama Mungu hajasema, hajatujulisha kifo cha baba, baba kaenda wapi? Moyo wangu ukakataa kupokea msiba. Nikaweka msimamo, nikasema Bwana aweza fanya jambo jipya. Nikaenda nikamwambia blaza, oya blaza, nimeshtuka. Mwanangu, twende tukaombe, baba hajafa, Mungu hajasema. Kaka akasema, oya dogo, sikia mwanangu, mdingi kalala. Bora hapa angekuwa hata maututi tungeomba. Ila blaza, dingi kakata moto. Na kama kakata moto tutamuona tena mbinguni. Ila hapa achana nayo kabisa. Nikamwambia wewe usinizingue wewe, kaa pembeni. Nikaenda kutafuta mtu mwingine. Nilipompata mmoja, yeye alinivunja moyo kabisa, akaongea lugha ya Kiha, sisi ni wa Kigoma. Akasema wewe umwana ragwaya kabonge. Yaani huyu mtoto anaumwa kichaa cha kufiwa. Akaanza kuwaambia watumishi waniombee. Watumishi wakanikamata, wakaniwekea mkono, wanaanza kukemea mapepo. Nikasema mchungaji, niwe na mapepo tena? Hizi ni dharau. Nikaanza kuambia niachieni. Kumbe ninaposema niachieni ndo wanajua vimepanda sasa. Wakafika hatua hadi wakafunga kamba, wakanipeleka kanisani. Nikasema nitaikata kwa namna yoyote, hata za kijeshi. Nikaenda kwenye mti nikaanza kutubua mpaka nikaikata ile kamba. Nikatafuta fimbo, nikaingia kule ndani iliko maiti, nikafukuza wale wamama wote. Nikamwambia tokeni, mimi nataka kuomba, tokeni. Waliongea, unajua wewe ulipomweka babako utamzika wewe mwenyewe, utamla nyama sijui na nini, mambo mengi. Mimi nikasema potelea mbali, ila sikubali kifo cha baba. Nikamwambia mtumishi mmoja kwamba na mashaka na hiki kifo, sitaki unishauri, naomba ushirikiano kwa jambo hili, tujiridhishe kwa maombi. Yule mtumishi akakubali, akasema tutaomba, ila na wewe tafuta mtu mwingine mmoja. Nikasema safi. Tukatafuta mwingine tukampata, tukawa watatu. Tukaingia chumbani iliko maiti, nikafunga mlango. Hapo ambulance inasubiri, wanajua ni taratibu za kifamilia za kuandaa mwili ili tupeleke mwili mochwari. Nikafunga mlango, nimefukuza watu wote. Tukaanza maombi saa 1 jioni. Omba. Saa 2 dokta anasema aisee, muda umetuacha, leteni huo mwili. Wanakuja kulazimisha, milango yote imefungwa. Njemba tuko ndani tunapiga fire. Wakaona sasa muda umeenda, wanataka kuondoka, ikabidi polisi waitwe waje watumie mamlaka. Wakaja wakaanza kutishia kuvunja mlango. Nikamwambia vunjeni, kwani si ni watuhumiwa? Si tunamuita kwanza Mungu. Tulivyoomba ile ambulance ikaamua kuondoka, ila polisi wakabaki, maana msibani sasa kumekuwa ni vurugu. Hawa wanasema kwa nini, hawa wanasema nini, hawa wanasema vipi, kuna nini, kuna nini. Mimi nikaendelea kuomba. Tumeomba, tumeomba. Hakuna kitu kibaya kama unaomba, unaenda unafunua shuka, unakuta bado unafunika tena.
Mwisho wakati imefika saa 6 hivi kasoro, nikapata ufunuo. Mungu anakumbuka ahadi yake na analiangalia agano lake. Nikasema, Bwana, naweka agano na wewe. Ulimwahidi baba kwamba hatokufa mpaka atakapoona watoto wa watoto wake. Na watoto wa watoto wake nataka, sitaki watoto wa kaka, nataka watoto wangu mimi. Nataka amuone mwanangu. Sijaoa na sijazaa. Unamchukuaje baba hajaona mwanangu? Siko tayari. Bwana, kumbuka ahadi. Kwani we ni muongo? Kama ni muongo jisute sasa. Na kama sio muongo timiza ahadi. Jamani, Mungu anasikia. Mungu anajibu. Tujiwekee msimamo wa kiimani. Mungu anatenda. Sema amen. Nilipoweka hiyo msimamo na kutamka hayo maneno, nikasikia nyuma yangu, maana nilikuwa nimeegemea ukuta hivi, nimeushikilia, kitanda chenye maiti kiko nyuma. Nikasikia chafya ya mtu mzima. Ute! Nikamwangalia mwenzangu tunayeomba naye, nakuta hana dalili ya chafya. Nikamwangalia mwenzangu mwingine, yeye yuko ananena kwa lugha na machozi mengi. Nikajua sio yeye. Nikajua hii ni maiti imepiga chafya. Nikasogea na cheki hivi, nafunua, nakuta ule ulimi hauko nje tena, uko ndani. Ile mikono haiko hivi, iko hivi. Anafanya hivi, nasikia anapumua. Nikajua wewe, kuna kitu kimeanza kutokea. Jamani, imani ni ubishi. Jamani, haleluya. Usimkatie Mungu tamaa. Yupo hai, atakusaidia. Sema amen. Tukaomba, tukaomba. Hapo sasa vibe la machozi linakuja na nguvu inakuja ya maombi, maana muujiza umeanza kutokea. Omba, omba. Saa 7 hivi tukasikia anapiga chafya ya pili, na akajigeuza sasa mwenyewe. Kasa wow. Tukamfata, kamata, tukamkalisha, bado afahamu hazipo, yuko hivi. Sasa wewe, hii imeenda, utaamka tu. Kaanza kumuita, we mzee Katekela, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Mwisho tukasikia amen, yeye mwenyewe anasema amen. Sasa safi mzee, Bwana sifiwe. Amina. Unajisikiaje? Salama. Hapa mimi unanijua, si wewe mwanangu Amieli? Za baba amerudi. Nikamwambia unaweza kusimama? Nishike mkono. Nikamshika, nyenyua, akasimama. Unaweza kutembea? Naona kizunguzungu. Tukamshukuru Mungu, tulilia mpaka saa 8:40. Ndio nikatafuta, nikamwambia leteni fimbo. Akaletewa fimbo, nikamwambia shika hii fimbo na sisi tunakushikilia, tutoke nje sasa, fungueni milango. Wakafungua mlango wa chumbani, tukafika. Fungueni mlango wa nje, wakafungua. Nikamwambia acheni mimi nitangulie, niwaite wana msiba. Nikawaambia haleluya, Bwana amemrudisha baba huyu hapa, hakuna msiba tena. Wewe Nikigoma Ujiji kwa wale jamaa wale, nikasikia astaghfirullah, wengine toba, Allahu akbar, kila mmoja mbio. Wale wanawake walikuwa wanasema utamla nyama, wanakuja wanamkumbatia, wanalia, wakasahau na aliyekemea ni nani. Baba akawa ameishi. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, ukiwa na msimamo kwenye imani, kuna vitu vitatokea mpaka utashangaa. Jamani, nataka nikwambie, tembea na imani hii, Mungu hayuko mbali na wewe. Usinyanyaswe ovyo ovyo na adui. Mungu yuko na wewe. Katikati ya machozi yako Mungu yupo. Katikati ya maneno ya adui Mungu yupo. Katikati ya vitisho vya mapepo yupo Mungu, hatokuacha. Weka imani. Nimalizie hivi vitu viwili haraka haraka. Kikubwa ni hiki tu.
Amen. Kitu cha pili, weka mbali machukizo na unajisi na vitu vinavyomuondoa Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu ni mtakatifu, hapendi uchafu. Ndio tabia yake. Sawa sawa? Bwana asifiwe sana. Mungu ni mtakatifu, hapendi uchafu. Na tupunguze jamani tabia ya kusema nitatubu kesho, nitatubu Jumapili. Malimbikizo ya vimakosa vidogo vidogo yanatupotezea nguvu na usamani wa kimungu unaoweza kusababisha kuutunza moto wa Roho Mtakatifu utakaomshinda shetani. Hatutubu tu ili tuwe wanakanisa, tunatubu ili tuwe watakatifu, tulindwe dhidi ya mwovu. Unanielewa wana wa Mungu? Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusome hapo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema hivi: basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki wote na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwende yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Bwana asifiwe. Unajua wengi tumekariri dhambi inayomuondoa Mungu maishani kwamba ni uzinzi. Lakini tunaacha uzinzi huku ni waongo. Unaacha uzinzi huku ni mshirikina. Unaacha uzinzi huku ni mchonganishi na una wizi wa kimya kimya. Mwingine kuna kakiswahili kakisomi sasa hivi tumekaumbaumba tunaita usnitch. Usnitch yani kujifanya tuko pamoja, kumbe bonge la mnafiki. Unachota maneno hapa, unaenda kuchonganisha hapa, unajikuta hadi wewe unaharibu na kanisa la Mungu. Haya mambo Petro mtume amesema wekeni mbali. Amen. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako weka mbali. Pamoja na huo uzinzi huo, pamoja na mambo yote yanayoondoa uwepo wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 anasema hivi: kwa kuwa kila tendo lisilo la haki mbele za Mungu, hilo ni nini? Ni dhambi. Kwa maana hiyo ni kwamba acha kukusudia kufanya dhambi, acha kulazimisha kuishi maisha ya upagani wakati wewe ni mwana wa Mungu. Unaondoa thamani yako mbele za Mungu. Mapepo yakikutafuta kwa hilo li udhaifu ulilolifungulia yatakupata. Na hii ndiyo imekuwa chachu mbaya. Unakuta mtu ni mtumishi mzuri wa Mungu, anaomba sana, anahubiri vizuri, ana msimamo mzuri, lakini majini hayamwachi, mizimu haimwachi, hasara haimwachi, wachawi hawamshindwi. Mpaka unajiuliza, mbona mimi kama Mungu haniangalii? Anakuangalia, ila hujaacha vinini? Vimachukizo.
Wewe umeokoka sawa, ni mtumishi sawa, ila vimachukizo hivyo ni milango adui anaitumia kukuingia. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambiwa na mtu mmoja kwamba mtumishi, mimi huwa naingia kanisani nimefunika kichwa. Mama mmoja alikuwa ananiambia, sisuki nywele, nimefunika kichwa, sijipaki hayo manani nani hayo manini mavipodozi eti ya kufanya mwili uwe mweupe, ma makeup yote, ma lip shine, sijui manini nini sifanyi, ma viatu gani, sijui manguo ya makahaba sivai, lakini mbona mimi shetani ananitesa hivi? Alikuwa anateswa na jambo fulani mbaya sana la ndoa za mapepo. Mbona ananitesa hivi shetani? Mlango ulio wazi ninaoufungua ni upi? Nikamwambia, dada, naomba niwe rafiki yako kwa muda wa wiki hii, niwe rafiki. Yaani jambo lako lolote lolote, please niambie mimi, liwe jema liwe baya, wewe niambie mimi. Na uzuri shetani hatoingia katikati, kwa sababu mimi niko mbali na wewe uko mbali. Sawa sawa. Kwa nini nilisema nataka Roho Mtakatifu anisaidie kubaini? We cha ajabu. Tangu Jumatatu mpaka Ijumaa, stori zote za huyo dada ni kuwasema watu. Ananibandulia mchungaji huyu, anambandika mchungaji huyu, anambandika mchungaji huyu, anambandika mchungaji huyu. Sasa nikagundua huyu amewasema wachungaji 9. Kesho akitokea asio Katekela tena, amekuja mchungaji Kanumba akawa rafiki yake. Mchungaji wa 10 kusemwa ni Katekela. Bwana asifiwe. Kweli hujipambi, kweli umejilinda, lakini umeshindwa kuifunga milango ya machukizo. Mtu aliyeokoka huwa hajishughulishi na maisha ya watu wengine, anaitafuta hatima yake kwa Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana nataka niwaambie, usipende kulazimisha mwenzako aokoke. We sio Yesu. Usipende kulazimisha mwenzako afanyeje? Aokoke. Wewe sio Yesu. Ila wewe ni mtumishi wa nani? Wa Yesu. Kazi yako ni kuhubiri kweli, ni kuienena Injili. Watu wasikie umepona, wasisikie umenawa. Maliza kuhubiri, kung'uta miguu, sepa. Mengine waachie. Roho yule aliyekutuma atashughulika nao. Ukianza kuwanena nena ovyo, unaingia kwenye nafasi ya Mungu. Utakuwa kama Musa ambaye aliwatoa Israeli Misri, akaishia njiani, anaambiwa mji ule uangalie kwa macho ila hautaingia. Tuwe makini wapendwa. Unanielewa sana vizuri? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako weka mbali. Roho Mtakatifu atatusaidia. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho. Ongeza bidii sana katika Mungu. Ongeza bidii sana katika Mungu. Bidii. Bidii tunaweza tukasema ni kujires. Yaani kama ulitakiwa ufike saa 3, wewe fika hadi saa 5. Yaani sio kwamba kuwasili, yaani ulitakiwa kumaliza maombi saa 3. Overdose mpaka saa 5. Kama ulitakiwa kuabudu mara moja kwa siku, abudu mara ngapi? Hata mara 3. Bwana asifiwe. Bidii yako ongeza kwa Mungu wako. Naomba tusome andiko hili, kitabu kile cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 7. Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 7. Inasema hivi Biblia: wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, bidii yako iongeze kwa Mungu, atakusaidia. Kama nilivyosema, Mungu hayuko mbali na sisi, ila sisi ndiyo tunajiponza kwa kumuweka mbali. Bwana asifiwe. Ibada zetu tuache kuzipunguza kwa Mungu, tuziongeze. Ngojeni niwape mfano mmoja. Unajua waabudu shetani wana nguvu, wachawi wana nguvu, lakini nguvu walizonazo ni kutokana na vile walivyo na bidii kwa shetani. Kanisa la Mungu tukiwa na bidii kwa Mungu wetu, waabudu shetani watakuwa takataka kwetu, hawatatushinda kwa chochote. Bwana asifiwe. Biashara yako ukitaka iwe na nguvu, kanuni ya kwanza iweke kwenye maombi. Bwana asifiwe. Kabla ya kufungua biashara, yani unafungua saa 1, kabla ya kuanza kuuza, chukua. Hasa nyewe Waanglikana mna vile vitabu vya sala, viko wapi? Nipeni basi. Ehe, kwa taratibu yako. Sisi kwetu hivi havipo, tuna hivi hapa. Hivi hapa. Bwana asifiwe. Imba kamoja. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama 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 rohoni, haleluya, ni salama rohoni mwangu. Ukimaliza omba, mshukuru Mungu kwa kukuamsha salama. Mshukuru Mungu kwa kukupa nguvu za kwenda kuwajibika tena kutafuta riziki yako. Mshukuru Mungu kwa kukufikisha kwenye mahali ambapo amekutengenezea ili kwamba uweze kupata chochote. Ukishamshukuru, mmilikishe Mungu biashara yako. Itaje pesa yako kwa Bwana. Taja biashara yako kwa Bwana. Taja mipango yako kwa Bwana. Halafu ukimaliza kutaja, omba ulinzi. Malaika mlinzi awepo hapo. Malaika wa Bwana wawepo hapo. Ukishamaliza, ita mbingu. Mungu alisema, nitaiambia mashariki toa, kaskazini toa, wala kusini isizuie. Waambie wateja kwa jina la Yesu, ninawaita wateja kutoka mataifa yote kuanzia masaa haya mpaka nitakapofunga, kusanyikeni kwenye biashara yangu, njooni mnunue, na ninaita faida kwenye biashara yangu, njoo. Ukimaliza mshukuru Mungu, alafu fungua. Hautajuta, hautajuta. Wangapi mnafanyaga hivyo? Wangapi mnafanya hivyo? Mmoja tu. Hebu mwambie mwenzako, oya unafeli. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo ufanya. Hata kama unaendesha bodaboda, kwenye bodaboda yako na wewe na yenyewe fanya. Sawa sawa, eh? Wakati unapoanza na wakati unapomaliza fanya. Mungu ataenda na wewe. Bwana asifiwe sana.
Kila ibada unapokwenda kanisani, hakikisha usikose sadaka ya kumtolea Mungu. Hii ni kwa faida yako. Unavyojikipu bize kwa Mungu, unamfanya aamke kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Ngojeni niwaambie, wangapi mnapandaga mabasi? Mabasi ya abiria. Hamjawahi kuona kwenye basi hapa mbele hapa kwenye ngao chini kuna wengine wanaweka manati, wengine tu viungu tudogo tudogo tu vibuyu, wengine anaweka kakiatu ka mtoto mchanga. Umeshawahi kuona? Unajua ni nini hiyo? Anakatoa wapi? Unajua anatoa wapi? Hiyo ni ibada. Katoa makaburini. Amekanunua sio kwa 2,000. Amelipa 500,000 mpaka 2,000,000. Asahau ndo kikae mbele kwenye nani. Wewe ukitaka umjue dereva ni nani au mwenye gari ni nani, kakakate ndo utaelewa. Bwana asifiwe. Kwa nini wanaweka tule? Wanasemaga hivi, barabarani kuna mambo mengi, kwa hiyo lazima tushikwe mkono na nani? Na madhabahu ya mtaalamu. Kwa hako ni shetani anaenda na hiyo gari kuilinda. Ndio maana tunaposafiri ni vizuri kabla gari haijaanza safari, omba kwanza, kwa sababu hata kama dereva ameokoka, mwenye gari hajaokoka. Ukiona gari iko hivyo ujue ni tatizo. Bwana asifiwe. Nyumba tunazopanga, ngoja nikupe sign fulani fulani. Nyumba tunazopanga, ukiona kwenye pembe kama hiyo kuna kadoti keusi tap, kwenye pembe hiyo kuna kadoti keusi pap, pale tena pap, tena hapo pap, ujue unaishi kwenye nyumba ya shetani. Yaani hiyo nyumba kabla hujaingia wewe amekabidhiwa shetani. Kwa hiyo usishangae ukawa unachapwa fimbo usiku, maana anayekuchapa amegundua wewe sio wa kwake. Bwana atusaidie sana. Unanielewa vizuri eh? Haya, ukiona kwenye duka, biashara mnazofanya, duka lolote utakalokuta kuanzia saa 5 mpaka saa 10 mchana kuna harufu ya udi. Udi, ujue katika wauzaji na shetani yuko anauza. Kama sio msukule, kuna majini yanauza. Hayo maduka mnayo yaona wana wa Mungu, sio yote yanauzwa na watu. Baba mchungaji, rafiki yangu, siku moja wewe unialike tu hata nikutembelee, tukazurure tu hata hapa. Jana nimetembea hapo jana mchana baada ya kumaliza ibada, nikafika hapo tu center ya Maweni hapo, nikakutana na duka moja hivi, nimeenda kutafuta t-shirt, nikakuta anayeuza ni msukule. Kwani nilinunua hiyo t-shirt sasa? Nilianza kupambana na huyo msukule. Na dalili ya kumuona msukule ni moja, hayuko jasiri kukuangalia face to face. Lakini ukiona mtu pia unanunua kitu hataki kukucash money hand to hand, analazimisha aweke kwenye meza ndio uchukue, uweka question mark. Hiyo kwenye ibada yao wanaita huna udhu wa kuchukua mkononi, kwa sababu ukichukua utaharibu mikataba yake na utaua kazi yake. Kwa hiyo naweka hapo kwa sababu hiyo biashara kamkabidhi shetani, na wewe huna shetani. Unaona mambo yaliyoko duniani. Hizo bucha mnazonunua nyama muwe mnaomba kwanza kabla ya kwenda kununua nyama. Mnanunua, mnakula vingi. Siku moja bwana, nilimwambiaga mke wangu wakati tumeenda kuhubiri mahali fulani, tukawa tumeweka kakambi kama kwa mwezi mmoja hivi.
Yule mke wangu akawa anapenda sana kununua nyama hapo. Nikamwambia sasa mama, kwa vile unapenda nyama, naomba usiende peke yako kununua nyama. Hiki kijiji nishakiona ni cha wataalamu sana, twende wote. Nikasema, akasema hamna, mimi mwenyewe kwani namaanisha mimi sina Mungu? Nikasema haya, nenda. Ndugu yangu anakuja kuleta nyama. Mataifa mawili, rangi nyeupe, nyama nyeupe, halafu imepikwa pale, ile ina supu haijarostiwa bado, unaishika nyama hivi na kama mchuzi mzito unaovutika kama vile mlenda. Nikasema hapa tayari, hapa tunakula mtu. Nikamwambia hii nyama kula mwenyewe, mimi sili mtu. Akasema mtu ni nini? Nikasema tena hii mtu ni ya jana, sio ya leo. Akachanganyikiwa ni nini? Nikasema umenunua nyama ya mtu. Kwa jina la Yesu. Akatupa na sufuria. Nikasema si nilikwambia usiende. Kuna vingi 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 vingi, ila bidii yetu kumtafuta Mungu itamfanya Mungu aje atusaidie na atuongoze kuyafanya yaliyo sahihi. Bwana asifiwe. Kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 31 anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nataka nikuhakikishie utakuwa salama, hautamilikiwa na utumwa wowote ukiwa kwenye haya mambo matatu. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Naomba tusimame. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa lipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Ye alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Funika macho yako. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa ajili ya moyo wa mtumishi wako huyu. Umelituma neno hili kwa ajili ya maisha yake. Umelituma neno hili kwa sababu unayajua maisha yake.
Asante, umelituma neno hili ili kuirejesha imani yake ili ikapokee muujiza. Na ni wewe uyatendaye mambo ambayo wanadamu hatuwezi kuyafanya. Ninalibariki sana jina lako, maana ndilo litendalo mambo makubwa ya ajabu. Na katika mchana huu wa leo ninajua nguvu zako ziko mahali hapa. Na katika haya mambo matatu uliyozungumza nasi, habari ya jinsi ya kushinda ule utumwa utokanao na milango ya kuzimu, Bwana, ninapokea kwa neno hili ya kwamba halisemi uongo wala haliwahi kujuta. Wewe ni Mungu wa milele ambaye mkono wako upo kwa ajili ya watu wako na nguvu zako zipo kuondoa huzuni na pia ya adui juu ya maisha. Kwa jina la Yesu Kristo ninalirejesha tumaini lako juu ya watu hawa. Haijalishi yako mashauri mengi adui aliyoyafanya juu yao, kudhoofisha imani, kudhoofisha maisha, kudhoofisha hatima, kupindisha hatima. Wewe ni Bwana uliyesema maneno haya. Mungu ukiwepo upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Maneno hayo, e Bwana, ninayakiri kwa imani, ni amina na nina kweli, ni kweli sio na majuto. Ninayaumba sasa yakalete matokeo, yakaiumbe hatima, yakalete ushindi kwa watu hawa, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaiamuru giza, ninaiamuru roho ile chafu ifanyayo utumwa, ifanyayo mateka, ifanyayo uharibifu juu ya nafsi, juu ya maisha, juu ya afya, juu ya kazi, juu ya uchumi, juu ya pesa, juu ya ndoa, juu ya uzao, juu ya familia, juu ya huduma, juu ya shauku ya mafanikio ya mtu huyu. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamuru hayo majeshi ya pepo wabaya, hizo roho kutoka kuzimu, ninaziapisha kwa jina la Yesu, zikae mbali na maisha ya watu hawa tangu sasa na hata milele. Bwana, ulisema mwenyewe hautaruhusu adui afurahie kushindwa kwetu, hautampa adui ile nafaka yetu, hautampa adui ule uzao wetu, bali umesema utalinda maisha yetu, utalinda watoto wetu, na amani ya watoto wetu itakuwa nyingi. Hatutafundishana mjue Bwana, bali tutafundishwa na Bwana. Kwa maneno haya ninaumba matokeo, ninaumba badiliko, ninaachilia sasa nguvu ya Roho Mtakatifu inayohuisha, inayoponya, ikaanze kazi, ikaanze operation, ikaanze kufungua kwa jina la Yesu Mwokozi. Naona wagonjwa sasa, lile teso la magonjwa ninaliamuru sasa kuondoka ndani ya moyo, ndani ya maisha, ndani ya tumbo, ndani ya kifua, ndani ya kichwa. Magonjwa yote yanayojulikana na yasiyojulikana, eneo hili ninayaamuru yatoke. Hata majumbani ninayaamuru yatoke magonjwa yote kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumeponywa. Ninaamuru uponyaji, ninaamuru uzima. Malaika wa uzima ukaponye wagonjwa, malaika wa tabibu ukaponye wagonjwa, Roho Mtakatifu ukaguse maisha ya watu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ndani ya jina la Yesu umo uzima. Huo uzima ni Roho Mtakatifu. Huo Roho Mtakatifu ukawaponye watu kwa kusudi lako. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Na sasa ninapanda mbegu ya uamsho kwa ajili ya madhabahu yako. Asante kwa madhabahu hii ulioisimamisha hapa. Najua watu watakutana na wewe hapa. Mbariki mchungaji, wabariki waumini. Roho wa neema na utukufu ukambatane nao. Badiliko la ushindi katika maisha yao kiroho hata kimwili likatokee tangu sasa Ninaamini uamsho wa Roho Mtakatifu hautaliacha kanisa hili. Hautaliacha kanisa hili. Ondoa kila roho zinazoshindana na kanisa hili kwa jina la Yesu. Roho za mawakala wa shetani, maajenti wa kuzimu, roho za upinzani juu ya kazi, juu ya shughuli, juu ya huduma, ninazikemea kwa jina la Yesu. Yeyote asiyeitwa kwa jina la Bwana, anayeingia kwa lengo la uharibifu, Bwana ukutane naye tangu sasa. Malaika walinzi mkatawale eneo hili, na hata kondoo asio wa zizi hili ukawarejeshe, e Bwana, ukaokoe watu kwa tumaini la uzima wa milele. Wagonjwa wote waponywe, waliofungwa wafunguliwe, kila mmoja akapokee hazina yake iliyositirika gizani kwa jina la Yesu. Asante Bwana, wewe uliye mwokozi wetu, katika jina la Yesu, amen. Roho Mtakatifu ananiambia niombee mtu mmoja hapa. Kuna mtu mmoja hapa, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba unapitia kipindi fulani ambacho unaonewa na nguvu za giza kwa hadharani kabisa. Yaani kila kitu unachokigusa wewe ni kama kiko limited na mashetani. Yaani unajikuta ni hasara tu. Lakini ndani ya tafakari yako umefika mahali hata uwepo wa Mungu umeupoteza. Yaani upo kama mpagani si mpagani, muumini si muumini, umejikatia tamaa juu ya tumaini la Mungu. Roho Mtakatifu ananiambia anataka arudishe upya ndani ya maisha yako. Naomba nitoe nafasi hii kabla sijarudisha madhabahu nikuombee. Hebu niombe usogee hapa. Hapo. Naomba usogee kama upo mwingine. Roho Mtakatifu amesema nami na hawezi nidanganya. Hawezi nidanganya. Sio mwongo Roho Mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Anataka kuyaponya maisha yako na kurudisha thamani yako. Asante sana. Asante. Panga tu hata mstari mmoja tu hivi. Weka mkono hivi kifuani. Sema maneno haya pamoja na mimi. Sema asante Roho Mtakatifu. Wewe unaujua moyo wangu na ile nia yangu ya ndani vile ilivyo mbali na wewe, lakini si mawazo yangu, ni kwa sababu nimesakamwa na milango ya kuzimu. Shetani ameweka nafsi yangu mbali na amani, akanisahaulisha mafanikio. Lakini kwa maneno haya na kwa kanuni hizi narudisha nafasi yangu kwako Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, ukakae ndani yangu sasa, unifundishe utakatifu na kuishi maisha matakatifu yenye kukupendeza. Ninaikataa dhambi, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Tangu sasa Yesu, nakukabidhi maisha yangu. Umba upya wa moyo wangu. Ninarudisha thamani yako katika maisha yangu. Asante, umerudisha vitu vyangu vyote vilivyoibiwa na shetani na kila uharibifu aliyoweka ndani yangu Bwana umeondoa. Sasa ninakiri nimefunguliwa kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Tulia sasa. Baba, katika jina la Yesu ninatamka neema ya wokovu, ninatamka neema ya ushindi, ninatamka neema ya urejesho na ukombozi kwa damu ya Yesu. Ukahusike mwenyewe kwa ajili ya watu hawa. Ninatangaza neno lako limesema katika barua ya Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo.
Maana ile sheria ya Roho wa uzima, ule uzima ulio katika Kristo Yesu, imetuacha huru mbali na sheria za dhambi na mauti. Ninaitangua sheria ya hukumu ya adhabu, sheria ya mapepo, sheria ya dhambi, sheria ya uharibifu katika maisha ya watu hawa. Ninaitangua kwa jina la Yesu aliye hai. Tangu sasa ninaliumba tumaini, tumaini jipya la Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao. Utukufu wako e Bwana, damu yako Yesu iliyomwagika msalabani ikaendelee kuwaosha na kuwaweka salama. Kwa jina la Yesu ninatamka, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Hatia ile juu ya watu hawa ikafutike milele kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kanisa. Kwa ukili wa neno lako tunapata wokovu kwako. Utukufu wa sasa wa nyumba hii ukawe mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza, katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana awabariki. Aha. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja aliyoandika kwa ajili ya jambo lake alilohitaji kwa Bwana. Na nataka niyatamkie neno kwa jina la Yesu. Na ukiwa upo ambaye haukuweka hitaji lako humu, umechelewa au hukujua, hata hapo ulipo Bwana anaona nia ya moyo wako. Weka mkono wako kifuani. Ninapoomba na mahitaji haya, malaika wa zamu anapogusa mahitaji haya na Roho wa Bwana anapoanza kushughulika na haya, akashughulike na moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, pokea maombi haya ya watoto wako na ile nia ya mioyo yetu ambayo tumekukubali wewe. Ulisema katika Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Yakumbukeni matendo yake ya ajabu, miujiza zake na ishara zake alizozifanya. Bwana, katika saa hii tumekuja mbele zako na mahitaji haya. Tuna sadaka zetu za mioyo yetu, tunakuhitaji ukatende yale tunayoyaomba. Ulisema utayajibu maombi yetu, maana maombi ya wenye haki ni kama harufu ya manukato mbele zako. Ninaomba e Bwana, ukasikie kilio cha watoto wako, ukatazame maombi haya kama ulivyotazama na kusikia kilio cha wana wa Israeli waliokulilia wakiwa Misri wakati wa mateso ya utumwa wa Farao. Bwana, wewe uliyesikia kilio na maombi ya watu wako waliokuwa katika Babeli, na Bwana uliyenena katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 7 mstari wa 14, ulisema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, wakiziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ninayaumba maneno hayo uliyoyasema, e Bwana, yakaambatane na mahitaji ya watu wako, ukayajibu sawasawa na utukufu wako. Tangu sasa ninaumba ushindi kwa watu wako na majibu yako kwao, ukawatendee mema sawa sawa na jina lako, katika jina la Yesu. Asante maana umesikia na utatenda, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote na tuseme Amen. Bwana awabariki. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana. Nichukue nafasi kuwakaribisha kwetu. Tunawapenda sana. Karibuni sana. Endeleeni kufuatilia Promover TV kwa ajili ya mwendelezo wa ibada na huduma mbalimbali tunazozifanya. Karibuni sana. Lakini mtunzeni Roho Mtakatifu. Tunzeni uamsho wake. Msimezwe na imani potofu za mafuta na maji. Mafuta yetu ni Roho Mtakatifu. Mshikeni huyo, atawasaidia. Bwana awabariki. Asante sana. Barikiwe baba.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.